Nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akauona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini nchi ya nchi, viko chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Baba Mungu. Maandiko ambayo tumesoma yanazungumzia jinsi vile Yesu alinyenyekea ili naye Mungu baadaye akamuinua na akamketisha katika mkono wa kuume wa Baba, ili tukaweze kupata urithi wetu kutoka kwa Mungu Baba. Lazima tukaweze kutembea katika unyenyekevu. We must learn to be obedient. Praise the name of the Lord. Wakristo wengi siku ya leo wanakosa kupata urithi wao kwa maana wanatembea katika moyo wa kiburi na moyo wa kutotii. Mungu ni kama baba wa hapa duniani. Kama unataka kupata kitu kutoka kwa baba yako ama kwa mzazi, lazima unyenyekee, lazima utembee katika unyenyekevu, lazima umtii, lazima ufuate maneno yake, lazima uweze kufuata vile anavyosema. Tulikuwa tunaongea na Cynthia yule alikuwa hapa, na alikuwa ananiambia wako na watoto wawili, na wakiwa na watoto wawili, alikuwa ananiambia mzee anapenda sana binti yake kuliko kijana. Nikamuuliza kwa nini na wote ni watoto wake. Akasema huyu kijana wake ni mbishi, ni mtu ukimwambia kitu ataleta argument, ataleta maneno tu ya kubisha, na hatafanya vile umemwambia, lakini atafanya vile anafikiria. Na kwa sababu ya hiyo baba anapenda sana binti yake, na kwa hivyo hata anafikiria vile atampatia urithi kuliko kijana. Na nikashangaa na hayo maneno sana. Bwana asifiwe sana. Sisi watoto wa Mungu, are we argumentative before God or we obey? Sisi wale ambao ni watoto wa Mungu.